Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Nasema na ule wakfu wa kiungu ndani yako uinuke sasa kupatia faida. Wakfu wa kiungu uinuke na kupatia faida katika jina la Yesu. Zaburi 41 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Nisomee pale haraka haraka. Au tunasoma kwenye Zaburi hiyo 42 mstari wa 9. Biblia inasemaje? Msiri wako yule uliyemtegemea kuwa mume wako, mke wako, jomba wako, shangazi, yule jirani yako, anawezekana akawa amekugeuka. Amen. Anawezekana hata mume wako anakugeuka kabisa, mke wako anakugeuka, jirani yako anakugeuka. Amen. Inawezekana tu, wewe tambua tu leo, toka na mambo haya mawili. Inawezekana wewe ni wakfu wa kimashetani au wakfu wa kiungu. Amen. Kama ni wakfu wa kimashetani, mwambie Mungu ghadhabu yako ifanye nini? Kama ni wakfu kwa kimungu, mwambie Mungu wewe ndiye mwenye kulipa. Nataka nikuone hapa. Nataka nikuone mpaka mwisho. Sasa niseme. Nisome pale Psalm chapter number 41.
Zaburi 41:9.
Ndio, mpaka 10.
Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Amefanya nini?
Ameniinulia kisigino chake. Lakini wewe Bwana unifadhili.
Lakini wewe Bwana Unifadhili.
unifadhili.
Huyu hajarudisha nini? Hajarudisha vita. Hajarudisha chochote. Angalia, asema msiri wake aliyemwamini amefanya nini kanisa? Amekanyaga chakula. Amemwaga msosi. Lakini anasema, Bwana unifadhili. Nenda 42:9 anasemaje?
42:9. Nitamwimbia Mungu mwamba wangu.
Nitamwimbia Mungu mwamba wangu.
Kwa nini umenisahau?
Ay, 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 ay. Sikiliza, Ayubu sura 41 mstari wa 12. Anasemaje? Anasema sitanyamaza kusema habari za via vyake, wala nguvu zake kuu, wala umbo lake zuri. Amen. Sitanyamaza. Shangilia Bwana Yesu. Unachopaswa wewe ni kupisha ghadhabu ya Mungu. Unajua usipinge ghadhabu ya Mungu. Adui yako lazima apigwe. Amen. Na Mungu mwenyewe. Adui yako apigwe na wewe. Adui yako atapigwa na ghadhabu ya Mungu mwenyewe. Somebody say amen. Somebody say amen. Adui yako anapigwa na nani? Shangilia Bwana Yesu wewe. Wala usichukue jukumu lolote la kumtegea mitego. Amen. Sawa, utafanya prophetic signs za kufundisha, lakini mtekelezaji ni Mungu. Amen. Anayejibu ni Mungu. Wewe unahitaji kuomba, mwenye majibu ni Yehova. Unahitaji kutafuta, mwenye majibu ni Mungu. Shangilia Mungu kwa makofi makubwa, nisikie. Haleluya. Adui yako halipizwi kisasi na wewe, bali wewe unaita ghadhabu ya Mungu ukiwa katika ulimwengu sahihi. Ghadhabu ya Mungu haiwezi kujia mwanangu kama andika, kama upo katika ulimwengu sahihi. Nisomee pale kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 10. Kuna vitu vya msingi vya kuviangalia pale. Inawezekana yupo mtu akifanya unajisi dhidi ya familia yako. Muone yule Mfilisti alivyoweza kumtukana nani? Kumtukana majeshi ya nani? Ya Israeli. Huyu Mfilisti ambaye mnamta nani? Goliath. Ameinuka pale, sio? Anawatukana Israeli. Anawatukana Israeli. Someni hapo nisikie hapo. Anasemaje hapo?
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli.
Nayatukana leo majeshi ya Israeli.
Nipeni
Yuko mtu hapa anasema nakutukana wewe uliokoka. Wewe unajifanya umeokoka, sio? Wewe unajifanya umeokoka. Wewe nakutukana. Endelea mwanangu, anasemaje?
Nipeni mtu tupigane.
Nipeni mtu tupigane. Yeye anajua kabisa, adui yako anajua kabisa shetani, yaani shetani amefungwa hapo. Shetani kafungwa hapo kanisa. Shetani amefungwa hapo. Hapo. Kwanza shetani wakati Yesu amekwenda moja kwa moja kule kuzimu. Nisikize vizuri. Wakati Yesu amekwenda moja kwa moja kule kuzimu, alikwenda kumnyang'anya ufunguo wa nini? Wa uzima na mauti. Amen.
Akamnyang'anya. Sema ndio kanisa. Akamnyang'anya. Alipomnyang'anya tap, sio? Akamwacha shetani namba moja asiwe na nguvu kabisa. Amen. Namba mbili, awe useless. Namba tatu, awe zero. Amen. Namba nini? Namba nne, asiwe kitu kabisa. Mnasikia vizuri hapa? Na ndivyo ilivyo wachawi wanapokufanyia wewe. Mnisikiza vizuri? Mchawi anapokuja kukuroga, kukuchawia wewe, anahisi anakutesa wewe. Goliath anasema hivi, nipeni mtu nipigane naye. Na mchawi anapokuja anasema, na ngoja nimkomoe. Lakini hajui kwamba kuna Mungu wa ghadhabu. Narudia, hawajui kwamba kuna Mungu wa ghadhabu. Right, kama ungalijua ghadhabu ni ya Mungu aliye hai, wala usingefikia level hii. Right, kama ungalijua ghadhabu ni ya Mungu aliye hai, wala usingefikia hapo ulipofikia. Bwana Yesu asifiwe. Right, kama ungalijua ghadhabu ni ya Mungu, wala usingefikia. Ni hivi, sikiliza. Kwenye maombi yako umelala, unamwambia Mungu, najua kuna mchawi jirani ananichawia. Inawezekana. Sema inawezekana. Kuna mtu ananichawia. Inawezekana. Biashara hii inachezewa na fulani. Inawezekana. Sikiliza, unasema inawezekana, unapeleleza. Unasikia? Kwa sababu hajui kwamba Mungu wako ni Mungu wa ghadhabu. Hajui. Yaani mchawi yoyote akili zake zilikuwa fupi. Mchawi akili zake ambazo zilikuwa fupi. Yeye anawaza muda wote. Anapokuona, anapokuchawia wewe, anahisi kwamba anakukomoa. Lakini wewe uliyopata siri mchana wa leo, hakukomoi. Uliyopata siri mchana wa leo, siku ya leo, siku ya 23, wala hakukomoi. Kwa sababu Mungu wako yeye ni Mungu wa ghadhabu, atainuka. Hawezi kuinuka kama hutamwambia, ewe Mungu wa ghadhabu, inuka dhidi ya watesi wangu. Mungu atakaa kama utamwambia. Mungu hakai kama utamwambia. Unaweza kusema amina nguvu? Ewe Mungu inuka dhidi ya watesi wangu, atainuka. Usiende, usipeleke kifua mwenyewe, utauawa. Utauawa. Narudia, utauawa. Mpeleke Yehova Mungu, yeye ndio mwenye kupigania. Paulo anasema kisasi sio cha mwanadamu, kisasi wala si cha kwetu. Ghadhabu ya Mungu, haleluya, ndio inayokwenda kumaliza shida zako. Huhitaji kupambana na wanadamu, huhitaji kupigana nao. Amen. Ita ghadhabu ya Mungu.